Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Leo tuko na shabiki pamoja na mwanachama wa Simba Sports Club, si mwingine ni John Mwangia. Utakwenda kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na mnyama Simba ambaye yuko ugenini kuweza kupepetana na Wydad Casablanca nchini Morocco. Utakwenda kufahamu mengi zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Makibode, Sabro Machine Bro Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchango mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi, waweze kunisikia kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo yote ya science, biashara, lakini pia na masomo ya sanaa. Kwa undani zaidi tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Niko na brother John Mwangia, utakwenda kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na Simba. Kaka, habari ya saizi?
Safi na wema.
Wema kabisa. Naona upo.
Tupo bwana.
Sawa sawa. Simba iko nchini Morocco kuweza kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Wydad Casablanca. Kama ambavyo tunafahamu katika hatua hii ya makundi, Wydad tayari kashapoteza michezo miwili. Simba ameweza kupata sare michezo miwili. Unadhani mchezo utakuwa wa aina gani kwanza?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana sababu Wydad kafunga mchezo wa kwanza na wa pili mfululizo. Ndani ya wiki moja kafunga mechi 4, mechi za ligi mechi 2 na ligi ya mabingwa mechi 2. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kiasi chake. Ndio maana kuta Simba kaenda kwa kujihadhari kubwa sana station. Kwa atashambuliwa sio kwa vipindi vyote, atamheshimu mpinzani.
Sawa. Tunafahamu kabisa Waarabu wako vizuri zaidi kwenye upande wa fitna. Nyie kama Simba unadhani mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnakwenda kuvuka kiunzi hiki?
Simba sio mgeni kwa Morocco. Kashakwenda miezi 4 iliyopita Simba kaenda Morocco. Kacheza na Wydad, kacheza na Raja. Kwa hiyo sio mgeni sana Morocco. Fitina za Simba anazijua, kasha kucheza nao. Atapambana nao.
Kwa namna ambavyo unatazama kikosi chako, kocha Benchika amepata wasaa wa kukaa na wachezaji kuweza kuwasoma vizuri. Tutarajie mabadiliko zaidi kwenye kikosi?
Ndio. Kocha Benchika ni kama narudia tena, kocha nimeshifika, kocha ni mkubwa sana, ana CV kubwa. Kwa hiyo tulivyoangalia mechi ya Simba Jwaneng Galaxy, timu kuna vitu fulani vinaongezeka kwenye umwali kuna timu. Kwa hiyo naamini ile wiki alikaa nayo kwa vitu kisharekebisha makosa yake.
Wao kesho kutwa na Simba ushindi tu.
Sababu Simba anakwenda away kutafuta ushindi au draw. Akipata ushindi jambo la kushukuru. Akipata draw ndio jambo la kushukuru, sababu tutakuwa na pointi 3 ndani ya tarehe 22, 21 tutacheza kwa Mkapa. Sababu Simba anategemea mechi mbili za ASEC na ya Jwaneng Galaxy na Wydad nyumbani. Akipoteza moja hapo Simba haendi robo finali. Akipata Simba anakwenda robo finali kwa pointi 8.
Ni mchezo wa kisasi. Tunafahamu mlishawahi kutolewa na Wydad kwenye hatua ya robo finali kwa mikwaju ya penalty. Simba inahitaji kuweza kulipa kisasi. Kocha Benchika aingie na mfumo gani kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kulipa kisasi?
Kocha, narudia tena, atamheshimu mpinzani. Sababu mpira mchezo wa makosa. Anayefanya mistake anaadhibiwa. Kwa hiyo bwana akifanya mistake Simba atamwadhibu vizuri tu. Na Simba akishapata goli inavyomja kocha Benchika ata defense kulinda goli lake. Lakini Wydad angalie sana. Kocha Benchika ni kocha wa mbinu sana, mkakati. Anaijua sana Wydad, anaijua nchi za Kiarabu. Mpira utakuwa ni mzuri zaidi.
Sasa zungumza na wachezaji labda wanakutazama hivi sasa, unaambia nini kuelekea katika mchezo huu?
Nawaambia wachezaji wetu wamsikize mwalimu Ocho fundisha mazoezini, wafuate maelekezo ya mwalimu.
Wachezaji wakifuata maelekezo ya mwalimu, si tutapata matokeo. Kama hajamfuata mwalimu, wakifuata maelekezo yao, Simba itapata matokeo. Lakini wakimsikiza mwalimu, Simba tutatoboa Morocco, tutatoboa Morocco.
Sasa zungumza na wadau na kutazama hivi sasa mashabiki wa Simba Sports Club, unawaambia nini kuelekea katika mchezo huu?
Mashabiki wenzangu na wachama waangalie mchezo Jumamosi. Waangalie mchezo Jumamosi, ni timu ya kwetu. Ukisusa utamsusia nani? Waangalie mchezo Jumamosi, Simba atapambana, atapata matokeo Jumamosi. Na wasiu mashabiki wenzangu waangalie game Jumamosi, wasikate tamaa. Mwalimu ni mzuri, tumwangalie mwalimu wetu, kuna kitu anacho atatupa baadaye. Haya.
Una lipi la kuambia watani wako? Wanasema nyie Simba kwenye msimu huu kimataifa hamkushinda mchezo wote kuweza kupata alama tatu, bali mmeweza kutoa sare na kupita kwa kanuni.
Wao wanashinda mechi zao mbili, timu ipaina uwanja. Wakapita. Wakasemaje yote, wakapewa Mwarabu, Mwarabu kapiga kule Bozidadi. Haya, kauli kwa Mkapa, hayali mbovu, hayali mbovu. Wanasema na sio mbovu, huyo ni timu kubwa. Wakapata draw. Ndio juzi wakagombana wenyewe kwa wenyewe, wakang'oa viti, wakavunja mlango, na lingine hakuvaa nembo ya Kafu. Hajavaa nembo ya mdhamini mkuu wa Kafu. Mechi ya Bozidadi na mechi National ya Misri, uwanja Mkapa, hajavaa nembo ya Kafu. Tunasita na mpira wao, huenda akawapa adhabu. Sababu pesa wanayo kule, watakata hela yao. Kwa Yanga asifanye mkubwa, bado ni mtoto. Sababu kama hujavaa nembo ya mdhamini mkuu, wewe unahitaji nini sasa? Sababu mdhamini humtaki, na nembo ni ya njano sio nyekundu. Kwa nini usivae? Mbona Simba anavaa, mbona Wydad anavaa, mbona National anavaa nembo ya kijani? Yeye ni ya mdhamini, lazima uvae. Ndo shida Yanga.
Waweke wazi hapo, nembo gani hiyo?
Nembo ya Kafu iko begani mkono wa kushoto. Yanga hajavaa. Yanga hajavaa, National kavaa mechi zote mbili. Kwa wakiambao watoto wanakataa. Wenzetu wajifunze, wasidharau.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.